Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ilianzishwa mwaka 1959. Lakini kabla ya kuanzishwa kwake, eneo hilo la hifadhi ya Serengeti ilikuwa ni hifadhi moja pamoja na Ngorongoro. Na kipindi hicho Wamasai waliishi ndani ya hifadhi ya Serengeti. Kipindi hicho Wamasai walipokuwa ndani ya hifadhi ya Serengeti tulitawaliwa na Wajerumani. Baada ya Wajerumani walikuja wakoloni wa Kiingereza. Kipindi cha utawala wa Wajerumani waliwaruhusu Wamasai kuwala wanyamapori, na Wamasai walipendelea kuwala wanyama wanaojulikana kama pofu na jamii ya swala wote hawa ambao tunaita Thomson Gazelle, Grant Gazelle, Impalas na wengineo. Na kipindi kile cha Wajerumani walipomaliza utawala wao kwa Waingereza, wakaachia Waingereza. Waingereza waliona eneo la Serengeti ni kubwa mno, wakaamua kuligawa mara mbili. Wakasema kilomita za mraba 14,763 zitabakia kama mamlaka ya hifadhi ya Serengeti, Serengeti National Park. Na kilomita zilizobakia ambazo kipindi hicho kilikuwa kinajulikana kama uwanda wa juu wa Serengeti, hizo kilomita 8292 zitaenda kuitwa Conservation Area Authority, au kwa maana nyingine ni eneo mseto, multiple land use. Ni eneo mseto ambalo wanyamapori, binadamu pamoja na mifugo yao watakwenda kuishi. Kwa hiyo mwaka 58 Wamasai wakaja kufanya utafiti wao kabla ya kusaini mkataba kupitia shirika la UNESCO. Yaani UNESCO ni United Nations Education Science Culture Organization, au kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi pamoja na utamaduni. Kwa hiyo Wamasai walipotoka ndani ya hifadhi ya Serengeti, au viongozi 12 kuja kufanya research yao, waliingia ndani ya bonde la Kreta, ambapo kule ndani walikuta kuna makabila mawili yaliyotangulia kuishi. Makabila hayo, kabila la kwanza ni wa Iraq ambao wengi wamezoea kuwaita Wambulu. Kabila la pili lilikuwa ni Hadzabe. Hayo makabila mawili waliishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro kipindi hicho ndani ya bonde la Kreta. Na kipindi hicho wa Iraq wao waliita bonde la Kreta Tloma Dofa. Tloma Dofa maana yake Tloma ni mlima na Dofa ni faru. Tloma unaandika Tloma Doffa, yani Tloma Dofa. Tloma mlima, Dofa ni faru. Waliita hivyo Wairaki kwa sababu kulikuwa kuna faru wengi sana kabla ya majangili kuwaua na kuchukua zile pembe zao. Kwa hiyo baada ya hapo Masai alikagua ndani ya bonde la Kreta, akaona ndani ya bonde la Kreta ni zuri kwa ajili ya mifugo yake, kwa sababu Masai anachofikiria siku zote ni mifugo yake. Akaona lile bonde ni zuri kwa sababu kuna maji ya chumvi, tuna ziwa liko ndani ya Kreta ambalo tunaliita Lake Makat. Wakaona kuna fresh water ambapo kuna chemchemu inaitwa Ngoitoktok, ikimaanisha ni kwa Masai Ngoitoktok ndio hiyo chemchemu. Alafu kuna mto unaitwa Munge ni kwa ajili ya fresh water. Masai akarizika na lile eneo. Pia kuna phosphorus minerals, yale madini ya phosphorus. Masai akasema ile eneo ni zuri sana kwa yeye kuishi na mifugo yake. Wakatoka nje ya Kreta wakaona msitu kama mnavyouona, msitu mkubwa mzuri wa Ngorongoro. Kama tulivyoanza hapa getini, mnaona msitu mzuri kweli kweli. Wamasai wakasema huu msitu ni mzuri kipindi cha kiangazi kwa sababu wanyama wanapata malisho ya kutosha. Baada ya hapo sasa Wamasai wakarudi Serengeti kusaini mkataba mwaka huo, mwaka 58, 59, ili eneo rasmi sasa likatangazwa kama Ngorongoro, likatangazwa kama the Conservation Area Authority, yani mamlaka ya hifadhi kabla ya jina la Ngorongoro. Wamasai walivyotoka Serengeti walikuwa ni Wamasai 8,000, ila sasa hivi Wamasai wameongezeka mpaka 100,000, tunaambiwa na 15,000 kutokana na sensa iliyofanyika 2022. Na sasa hivi tunaishukuru serikali yetu kwa sababu inawapunguza Wamasai kuwapeleka Msomera Tanga, kwa sababu wameongezeka kuliko eneo lenyewe lilivyo. Kwa hiyo hata tunapofanya swala la utalii imekuwa ni changamoto, complain ya kutosha kwa wageni kwamba sisi kama guides hatufanyi kazi yetu vizuri kutafuta wanyama. Kumbe ilikuwa ni changamoto kwa sababu ya ongezeko la mifugo, ongezeko la watu. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru serikali inaendelea kufanya vizuri. Pia Wamasai sasa walipotoka Serengeti mwaka 59, Wamasai walizika lile jina la kwanza la Wairaq waliloita kreta Tlomadofa. Masai akaita hilo bonde la kreta Il Korongorok. Il Korongoro kwa Kimasai linamaanisha ni shimo kubwa sana. Baada ya kuita Il Korongorok, baadhi ya Wamasai waliingia ndani ya bonde la kreta kuishi kule, kujenga nyumba zao kule, wakiwa na ng'ombe, mbuzi, kondoo na punda. Ng'ombe wa Masai wana ile kengele shingoni ambayo mara nyingi Wamasai wanawawekea ng'ombe wao kipindi cha kiangazi, inawasaidia kuwamonita wenzao kwamba wale wanaopotea wakisikia kengele inakuwa rahisi kwenda nyumbani, kufata sauti ya kengele na kwenda nyumbani. Kwa hiyo wakati Masai, ng'ombe wa Masai ana graze, anakula ndani ya kreta, ile kengele ikawa inagonga upande mmoja, korong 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 korong. Kwa hiyo wazungu ikawachanganya ile pronunciation ikawa ngumu kuita eneo Il Korongoro, wao wakasema Ngorongoro kwa sababu ya ile sound ya bell, ya ile kengele. Kwa jina la Ngorongoro sasa rasmi 59 likaitwa Ngorongoro Conservation Area Authority. Hiyo ndo historia ya Ngorongoro. Karibu sana. Hili ndo bonde letu la kreta. Kwa historia, kabla hili bonde kutokea, kulikuwa kuna mlima mrefu wa pili baada ya Kilimanjaro. Miaka milioni 2.5 iliyopita, huo mlima ulilipuka ukatengeneza bonde la leo ambalo tunaliita bonde la kreta. Hili bonde la kreta lina ukubwa wa kilomita za mraba 304 on the surface area na urefu wake ni mita 610 juu ya usawa wa bahari. Lakini hili bonde sio really crater, sio crater halisi. Hii inajulikana kama caldera. Tofauti yake kati ya kreta na caldera ni kwamba kreta mara nyingi unapoona mlima juu ya mlima kunakuwa kuna shimo ndani yake au shimo ndani yake kuna maji au barafu. Hakuna kiumbe hai chochote kinachoweza kuishi pale ndani, na huo mlima unakuwa ni active, unakuwa volkano yake iko hai, muda wowote inaweza ikalipuka. Lakini tunapokuja kwa swala la caldera, caldera ni baada ya mlima kulipuka, sifa yake ya kwanza inakuwa ni kubwa kiumbile, sifa ya pili inakuwa ni volkano iliyokufa, na sifa ya tatu viumbe hai wanaishi ndani ya caldera. Kwa hiyo kama nyinyi mlivyokuja mmesikia, mme-Google, mmeona kwamba mnaenda Ngorongoro Crater, but reality hii ni caldera. Na nikwambie tu jambo lingine ni kwamba hii caldera ni ya sita kwa ukubwa duniani. Ili uone sisi tulivyo, Mungu alivyotupendelea, ni caldera ya sita kwa ukubwa duniani. Na hii ni caldera ambayo haiwezi kujaa maji na ni caldera ambayo haijapasuka. Tunasema unflooded caldera and unbroken caldera. Unaona eh? Na ni caldera ambayo una uwezo wa kuingia huko ndani ukawaona wanyama pori kama unavyoona sasa hivi. Angalia nyati wale pale, nyumbu. Unamwona huyu simba tunashuka naye sasa hivi. Si umeona eh? Tumeanza vizuri leo siku ya leo. Angalia simba tunavyoshuka nao. Huyu simba dume. Ukiangalia kule mbele tena kuna mwingine yule pale. Kwa hiyo hawa tunasema ni brothers au ni simba ambao ni ndugu. Unaona eh? Angalia kwa umbali kule unaona kuna nyati tena, nyumbu. Waone walivyo wengi na pundamilia. Sawa jamani, karibuni sana muenjoy. Tuna ziwa Magadi lile la pale mbele mnaloliona. Kwa sasa hivi ziwa limejaa kwa sababu ya mvua tulioipata. Ukiangalia kidogo tuna flamingo wachache, tunawaita kwa Kiswahili heroe, wako wachache sana. Sawa jamani, viboko tutaona kwa pale mbele kidogo, tutapita upande huo mtawaona viboko pia. Na kuna huo mto mdogo unaoingiza maji hapo. Angalia wale ndege wa Uganda pale ambao tunawaita crane, the grey crown crane, au kwa Kiswahili kingine tunasema ni korongo. Tuendelee kuenjoy, furahieni kuingia Ngorongoro, karibuni sana. Okay, hili eneo letu hapa ni picnic site. Ni mahali ambapo kama unavyoona wale wageni kule wamekaa mezani pale, wako na vyakula, vyakula vyenyewe ni vile vilivyoko kwenye mabox. Unaona eh? Hili eneo linajulikana kwa jina la Ngoitoktok. Umeona viboko wale pale? Watu wanakula huku wanaangalia viboko. Unaona eh? Hapa panaitwa Ngoitoktok. Ngoitoktok ni jina la Kimasai likimaanisha chemchem. Haya maji mnayoona hapo, hili eneo lote mnaloona hapo, hiyo yote ni chemchem, na sosi, chanzo cha maji yake yanatoka kwenye ule mlima kule mnaoona pale. Ule mlima unaitwa Oldiani Mountain. Kwa hiyo ni underground water. Unaona eh? Kipindi cha nyuma Ulikuwa una uwezo wa kuona hiyo chemchem, maana ziko nyingi kwa hapa. Ulikuwa unaona kuna mahali maji yanafanyaje, yanatoka, lakini kwa sasa hivi kwa sababu eneo limejaa maji ya kutosha, huwezi kuona. Wamasai wao wanapachika majina kulingana na vitu, uhalisia wa kitu chenyewe wanachokiona ndani ya eneo husika. Kwa kama ulivyoona hapo wameita hivyo, kama ziwa lile Makat, unaona ikimaanisha magadi, Munge River, Munge kimaanisha, Munge inamaanisha ni ile tunaita nini? Tunaita white colobus monkey. Unamjua monkey? Ahe, yule mbega mweupe yule mbega. Sawa eh? Kwa hiyo yule mbega ndo anaitwa hivyo. Kwa hiyo majina mengi mtakayoona huku ni ya Kimasai. Sawa jamani eh? Wakati mnapokula hapa kwenye hii picnic site, angalieni kuna ndege wale tunawaita black kite, mwewe. Sawa eh? Wale mwewe wana changamoto moja, wakikukamata unakula nyama, wanachukua hiyo nyama, wanaweza wakakupiga hata kucha. Kwa hiyo kuweni makini jamani, sawa eh? Okay, enjoy your meal. Sawa jamani eh? Pigeni picha za kutosha, muonyeshe kwamba mmefika Ngorongoro unforgettable. Sawa jamani eh? Karibuni sana.